Na kwingineko, kikundi cha waangalizi wa uchaguzi ELOG kimeibua wasiwasi kuhusu jinsi tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ilivyoendesha kushughulikia baadhi ya masuala donda sugu yanayojitokeza kila mara kwa mara katika uchaguzi. Wakizindua ripoti yao ya mwisho kuhusu uchaguzi ndogo zilizofanyika Novemba tarehe 27, ELOG imesema licha ya tume hiyo kuonyesha kiwango cha juu zaidi cha kiufundi, bado kuna mambo kadhaa yanayofaa kulainishwa. Walilalamikia visa vya upeanaji rushwa na ghasia za uchaguzi vilivyoshuhudiwa wakati wa uchaguzi ama chaguzi ndogo Novemba tarehe 27. Mapendekezo kadhaa yaliyotolewa kwa washikadau wote wanaohusika na uchaguzi, huku kikundi hicho kikiomba yatiliwe maanani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Jacob Ochiro anatuarifu zaidi.
Chaguzi ndogo zilizoandaliwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC zilikuwa chini ya kiwango kinachohitajika kwa mujibu wa ripoti iliyozinduliwa na kikundi cha waangalizi wa uchaguzi ELOG Jumatano hii. Wakizungumza na waandishi wa habari, ELOG walisema kwamba licha ya hatua zilizopigwa bado kuna changamoto nyingi zinazostahili kushughulikiwa. Suala moja lililoibuliwa ni ukosefu wa usawa katika kampeni kutokana na jinsi wafanyikazi wa serikali na rasilimali za serikali zilivyotumika katika chaguzi hizo kushawishi wapiga kura.
We note that there was a concerning presence and active involvement of high-ranking government officials, which include members of the executive both at the national and the county level, state security officials, and other public officers. Such participation and engagement from officials who by law are required to remain neutral has the effect of tilting the playing field in favor of governing political parties and influencing voter behavior.
ELOG walibaini kuwa kulikuwa na kutoheshimiwa kwa kanuni za uchaguzi na vyama vya kisiasa, jambo ambalo tume huru halikushughulikia.
We noted that in a number of instances, unauthorized persons were allowed to access the polling stations without the required accreditation badges. For example, in Malava, I mean, examples are Malava, Kasipul, and Mbeere North, where this was noted. It's a serious violation of election laws and has the potential to create disruption of the electoral processes. A number of these individuals included the so-called political party super agents, and I think we spoke about it the last time, who are moving from one polling station to another. This is despite the fact that each political party and even independent candidates had designated agents.
Suala la tume kutoelimisha wananchi kuhusu kila hatua inayopigwa katika mchakato wote wa uchaguzi pia liliibuliwa.
The Commission must provide regular updates throughout the process. The silence of the Commission during the campaign period as well as on E-Day and the after result declaration was alarming.
Miongoni mwa mapendekezo yao, ELOG waliwarai wapiga kura kuwajibika zaidi katika chaguzi zijazo.
Citizens have a responsibility to ensure that the local elections are conducted in a peaceful environment. They need to inform the requisite authorities if there are threats to the same.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Jacob Ochiro.
Shukran Jacob Ochiro kwa taarifa hiyo.